Yes, bana, baada ya kukamilika kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, baada ya mechi sita zote kukamilika na timu zilizofuzu kuweza kufahamika, hivi leo kimetoka kikosi bora cha wiki ikiwa ni match day 6 kupitia shirikisho la mpira barani Afrika ambao wametangaza kikosi bora, yani wachezaji waliofanya vizuri katika michezo ya mwisho, yani mechi ya sita ya hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini hata pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika michuano hii ya kombe la shirikisho, wachezaji wanne kutokea klabu ya soka ya Simba wamefanikiwa kuingia katika kikosi hicho, na ukiangalia sababu kubwa, kwanza Simba ndio imepata ushindi mnono zaidi kwenye match day 6 ukiacha timu nyingine zote. Hakuna timu ambayo imepata ushindi wa mabao 4-0 katika mechi hiyo ya sita ya kuhitimisha hatua ya makundi. Sasa baadhi ya wachezaji ambao wameingia katika kikosi bora cha michuano hiyo ni beki wa kati Henock Inonga Baka, Sadio Kanouté pamoja na Bernard Morison sambamba na Chris Kope Mugalu. Hawa walikuwa na outstanding performance katika mchezo dhidi ya US Gendarmerie ambao Simba waliibuka na ushindi wa mabao 4. Hawa watatu hapo juu unawaona Mugalu, Sadio Kanouté pamoja na Bernard Morison, wao directly walihusika katika mabao, Kanouté akifunga, Bernard Morison akiassist mara mbili, lakini pia Mugalu akifunga mara mbili. Lakini Henock tuliona performance yake akichangia ile build up ya mashambulizi kwenye baadhi ya magoli ambayo yaliweza kufungwa. Kwa hiyo performance wise walikuwa na outstanding performance, ndio maana wameingia katika kikosi cha wiki ama kikosi bora cha wiki cha michuano hii ya kombe la shirikisho katika mechi ya sita. Lakini story nyingine ambayo ina trend ni kocha wa ASEC Mimosas anajulikana kwa jina la Julien Chevalier ambaye amezungumza baada ya timu yake kushindwa kuqualify na kuelekea katika hatua ya robo finali. Katika kauli ambayo ameitoa amesema sio kwamba ASEC Mimosas ni timu mbaya ama imefanya vibaya, hapana, bali amekutana na timu ambazo ni bora zaidi ambayo ni Simba Sports Club pamoja na RS Berkane. Na mbali zaidi kocha huyu Chevalier amekiri kwamba katika kundi la makundi yote hakuna kundi gumu kama ambalo alikuwepo yeye, ambalo ni kundi lilikuwa na ASEC Mimosas, Simba, RS Berkane pamoja na Gendarmerie. Na akaenda mbali zaidi na kutoa utabiri akisema kundi D ndio ambalo litatoa bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Mbali zaidi akiitabiria Simba kufika mbali na fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, akisema Simba yuko na asilimia 60, lakini RS Berkane amempa asilimia 40. Nipe komenti yako, unakiona hichi alichokisema kocha wa ASEC Mimosas kikitokea msimu huu?
Ah, Binafsi Mkudu anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,